Hili bonde wakulima ndio wanamiliki kuanzia hapa mpaka huko juu. Kwa hiyo wakulima ndio wametuuzia maeneo kwa ajili ya utafiti wa dhahabu.
Mnaofanya utafiti au mnachimba?
Sasa hivi tunachimba kwa sababu tuna leseni.
Unayo?
Ipo kwa Kaniki.
Hebu leta tuone.
Hii hapa ni leseni nyingine ambayo tumepewa ya kule chini.
Nadhani mjiridhishe, lakini pia.
Hii ya kule chini.
Yote yalivamiwa na wachimbaji. Aliyekuwa mkuu wa wilaya wakati huo ni Majid Mwanga. Maeneo yote haya yakasimamishwa yamilikiwe na serikali tu kwa ajili ya uhifadhi wa chanzo cha maji. Ndio maana ngage hizi ni ndefu, hata sisi tuna eneo letu hapo. Nilikuja juzi na babu yangu akasikitika lile la kwanza, ndio maana nikamwambia tupitie kule, akasikitika. Tukawaambia hawa kwamba ni vipi tuwauzie, wakasema ndio tuwauzie. Tukawa tunawalazimisha wafanyeje, wanunue. Lakini Kaniki aliyenunua hapa akasema leseni yangu inaniruhusu kuchimba hapa mpaka kwenye ukingo wa nini, wa maji. Kwa hiyo anapozungumza kwamba eneo hili ni la wakulima, si kweli, kwa sababu taarifa zinaonyesha kwamba kama ni eneo la wakulima lisingekuwa na ngage ndefu hivi, zingekuwa zinalimwa ili wafanye kilimo cha umwagiliaji, lakini lilisimamishwa rasmi. Aliye mtu avuga analijua hili. Wakati huo mimi ni mwanafunzi, tulikuja kupanda ngage huku na kufukia mashimo, serikali ikachukua udhibiti wa eneo hili. Hayo ndio ya kwangu. Majina yangu naitwa Daudi Ali Shevumo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kibarazi, mwenye kero kubwa kabisa. Wananchi wangu wengi ni wazee, hawajiwezi, lakini wanatumia maji kama haya. Kwa hiyo mimi ni mkereketwa mkubwa na siwezi kusaliti roho za wananchi wangu kwa
Haya ni maeneo ya watu. Sasa huyu labda aniambie kwamba anataka auze maeneo ya watu kwenye serikali. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji. Sitambui kwamba hapa ni eneo la serikali, natambua ni eneo la watu. Mwisho wa eneo lile la Kindoi ambalo lina chanzo cha maji ambayo wanachukua yale maji. Haya ni mapitio tu ya maji. Kwa hiyo wameenda kubana maji kule chini.